Cha Mapinduzi. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Mugonile ndaga mwisile ndaga fijo. Awali ya yote, ndugu zangu wana Busokelo wenzangu ambao mmekuja hapa katika viwanja vya shule ya msingi ya Lwangwa, ninayo heshima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na uzima, tumeweza kukutana hapa tukiwa wazima na wenye afya njema. Na ndugu zangu wana Busokelo, kama yuko ambaye hayuko sawasawa katika afya yake, ni maombi yetu Mwenyezi Mungu amfanyie taafifu ili aweze kuungana na wengine katika jitihada za kujiletea maendeleo hasa katika eneo letu la Busokelo. Baada ya kutoa shukrani hizo kwa Mwenyezi Mungu, ninayo heshima kubwa, ninasema asante na ninatoa shukrani zangu za dhati kwa Chama cha Mapinduzi ambacho chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kupitia vikao vyake kwa ngazi zote kimeweza kuniamini na kuniteua kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge hapa Busokelo kupitia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi oye! Oye! Bado naona hakuna uchangamfu ule wenyewe kabisa. Wana Busokelo sijawazoea namna hiyo. Hebu tunyoshe mikono namna hii. Hebu tunyoshe mikono namna hii. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Vijana shumata! Vijana shumata! Kina mama moto moto! Kina mama moto moto! Uchungu wa mwana! Uchungu wa mwana! Asanteni sana. Nashukuru sana pia kwa nafasi ya pekee kabisa na kwa unyenyekevu mkubwa. Namshukuru kwa dhati Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na Rais wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson, ambaye ametueleza hapa kwa mapenzi makubwa na ratiba ngumu alionayo, ameweza kuungana na sisi wana Busokelo katika siku hii muhimu ya kufungua kampeni katika jimbo letu la Busokelo. Dr. Tulia Ackson, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa moyo wako huo wa upendo na ninasema asante sana. Tunakushukuru na tunakuombea kila laheri. Nafahamu pia wewe ni mgombea katika jimbo la Uyole. Kwa unyenyekevu mkubwa hapa Busokelo kuna watu wengi pia wana ndugu zao Uyole, watawaambia watu wa Uyole habari njema kwamba tunayo kila sababu ya kuendelea kumwamini Dr. Tulia Ackson ambaye anaiheshimisha nchi yetu, lakini zaidi sana wana Mbeya anatuheshimisha kwa namna ya tofauti. Asante sana Dr. Tulia Ackson. Lakini pia kwa nafasi ya tofauti ninawashukuru watu wote mliofika hapa, viongozi wa dini wote mlioko mahali hapa, machifu mliofika mahali hapa, viongozi wa kimila, watu wote ambao mmekuja, wana Busokelo wenzangu, wana CCM na wasio wana CCM, wote mliokuja kwa umoja wenu na kwa wingi huu ili kuungana kuweza kufanikisha shughuli yetu ya leo ya kufanya uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kipekee napenda kwa nafasi kubwa niwashukuru ndugu zangu wote ambao mmeniunga mkono kwa njia moja ama nyingine. Ndugu zangu hao ambao wapo hapa wanaongozwa na mama yangu Mariam Mbemba Mwalwiba, yuko pale, naomba asimame apunge mikono. Wako ndugu zangu wengi hapa, wako baba zangu, wapo kaka zangu hapa wakiongozwa na Richard, lakini wapo shemeji zangu, wako wajomba zangu. Ndugu zangu, wakati naomba kura niliwaambia wana Lwangwa kwamba mimi hapa Lwangwa ni nyumbani, mama yangu ni mzaliwa wa Lwangwa, pale Kitungwa ndipo alipozaliwa, huku Lwangwa wanamuita Pamula. Asante sana mama Pamula kwa malezi mazuri na miongozo mizuri, nashukuru sana. Lakini wana Busokelo, naomba kwa nafasi ya pekee pia mnikubalie kwa unyenyekevu mkubwa nimtambulishe kwenu mke wangu na rafiki yangu ambaye yeye amekuwa mfariji lakini amekuwa msaidizi mzuri. Yeye aje hapa mbele. CCM oye! Namshukuru sana mke wangu.
Anaitwa Beatrice Modestus Mwampeta. Yeye amesema hapa diwani wa Masoko kwamba ni dada yake. Namshukuru sana, lakini anaweza kusema yeye ni mruhusu hata awasalimie, aseme ndaga mwasalile bure abaponiepo. Hajazoea sana kusema kwenye haya majukwaa, lakini atajitahidi. Karibu usalimie kidogo.
CCM oye! Jamani, kweli mimi sio msemaji mzuri sana, lakini naomba nichukue fursa hii niwashukuru sana wana Busokelo. Tunawashukuru sana kwa kura zenu zote. Naomba tena muendelee kwenda kupiga kura kumsupport. Kipekee niseme nawapenda sana. Mungu awabariki kwa upendo wenu. Asante.
CCM oye! CCM oye! Yeye nilikuwa nimemtambulisha, naamini kabisa kwamba yeye anayo nafasi muhimu ya kunikumbusha kwamba siku ile tulipokuwa pale katika viwanja vya Lwangwa Busokelo, wakati Dr. Tulia amekuwa mgeni rasmi, uliwaambia watu haya na haya, hivyo atanikumbusha. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wana Busokelo. Mimi kwa kweli, kwa unyenyekevu mkubwa kama nilivyosema, ninayo mengi ya kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmeonyesha imani kubwa ya kuniamini na kunituma kwamba mimi nikawe sauti yenu, mimi nikawe mtumwa wenu wa kuniambia na kunieleza nini cha kufanya. Tukae pamoja na kushirikiana ili mwisho wa siku kwa pamoja, kwa umoja wetu tuweze kuiletea Busokelo maendeleo ya kweli. Ndugu zangu, hayo yanawezekana endapo wana Busokelo kwa umoja huu tulioanza kuonyesha toka mwanzo tutaendelea nao. Busokelo oye! Busokelo oye! Ndugu zangu, ninataka niwaambie na niwaambie kwa matumaini makubwa, ndugu zangu wana Busokelo, lazima tarehe 29 Oktoba tuwe na maamuzi thabiti na tukazipe thamani kura zetu kwa kuchagua wagombea wa CCM kuanzia rais, kwa upande wa ubunge na upande wa madiwani. Tukamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan ili aendelee pale alipoishia, na pia mkamchagua Lutengano George Mwalwiba ili pia niungane na nyinyi niweze kuwasemea katika bunge ili kwa pamoja tuombe maendeleo ya Busokelo. Lakini ndugu zangu, lazima tuwachague madiwani wa Chama cha Mapinduzi, madiwani waliothibitika, wana uwezo mkubwa, wana rekodi nzuri zinazojieleza. Hatuna sababu ya kufikiri mara nyingi nyingi, ni wakati sahihi wa kwenda na CCM. Hapa mgeni rasmi ametueleza madhara ya kutokuchagua kwa ujumla wetu na umoja wetu. Nimewaomba kwamba amewaeleza maendeleo yanaanzia ngazi ya chini, ambapo watakaa nyinyi mkikaa huko mtawaeleza madiwani. Madiwani katika baraza la madiwani wataweza kusema na kuweka ajenda na kumuomba na kumtaka mbunge abebe ajenda za wanabusokelo kupeleka bungeni ili ziweze kufanyiwa kazi. Pale bungeni anayefanyia kazi ni serikali. Bunge inaeleza, serikali inasikiliza, ndipo inaamua. Kule serikalini tunakutana na Mama Samia. Ndugu zangu, hatuna sababu kama tunategemea maendeleo makubwa, Mama Samia ni sababu ya msingi sana tuendelee kumchagua tarehe 29 Oktoba bila kusitasita, tukatiki bila kusitasita. Tarehe 29 tukatiki, tukatiki, tukatiki. Tunatiki kwa rais, tunatiki kwa mbunge, tunatiki kwa diwani. Ndugu zangu, yako mambo mengi ambayo Busokelo tunaweza kujipanga kuyafanya ili kwa pamoja tukimbie kwa kasi. Mambo mazuri yamefanywa, na ndugu zangu niwaambie, hapa hakuna kilichokuwa kimesimama. Nilieleza hata wakati mwingine, uongozi huu ni mambo ya kubadilishana vijiti, lakini Busokelo hakuna wakati ambapo ilisimama. Kazi kubwa ilifanyika. Tunataka kuanzia kwenye kazi hiyo na misingi hiyo kwenda mbele zaidi. Hakuna ukweli wowote kwamba mimi Mwalwiba nitakapokuja tunakuja kuiumba upya Busokelo. Hapana, tunakuja kuendeleza misingi mizuri iliyojengwa na madiwani na mbunge aliyekuwepo, ndugu yangu na mdogo wangu Atupele Fred Mwakibete. Tuanzie pale, twende kwa kasi zaidi.
Ndio maana nimewaambia sisi kule kwenye CCM tulimaliza habari ya uchaguzi. Uchaguzi CCM tuliufunga, sasa tumeanza safari ya maendeleo. Safari ya maendeleo, ndio maana mmesikia mwakilishi wa Tobias Andengenye CGF kamishna ndugu yetu akisema hapa, na ndugu zangu nataka niwaambie, sio kusema tu, ametuma magari yake, amebeba watu kutoka Kandete. Nongwa zimekwisha, tumemaliza uchaguzi, tunaanza safari ya maendeleo. Ndugu wana Busokelo, tusirudi tulikotoka. Nimeongea na Fred Atupele, yuko pamoja na sisi, anatuunga mkono. Lakini nimemsikia Mwakionde alikuwa anataka kuja hapa, bahati mbaya amepata ajali, amevunjika mguu. Vinginevyo tungekuwa naye hapa. Tunamuombea pia naye kwa Mwenyezi Mungu apate uponyaji wa haraka. Lakini timu yote ya CCM, na hiyo ndio tofauti ya CCM na vyama vingine. CCM na vyama vingine tunaamini katika wakati, tunaamini katika majira, kwamba ukikosa majira haya haununi, unasubiri, unamuunga mkono aliyekubalika. Ndiyo maana mmeona twendeni na CCM ambayo ina sera madhubuti, tunayo ilani. Rais, mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan amenikabidhi ilani ambayo ina mambo mazuri, mambo mengi yameahidiwa katika ilani, na mimi pia nitayataja mambo machache ambayo tutafanya pamoja, tutaunganisha na yale ya ilani ili kuhakikisha Busokelo inapaa katika maendeleo, na hilo tutalisimamia kwa nguvu kubwa na wivu mkubwa. Busokelo oye! Busokelo oye! Ndugu zangu, maendeleo si lele mama. Wote hapa tuungane katika safari ya maendeleo, na safari ya maendeleo tunaianza hapa leo kuendeleza pale tulipoishia. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie mambo mengi amefanya Dr. Samia. Nilieleza jana Tukuyu, muda ulikuwa mchache kwa sababu ya ratiba, na hata leo siwezi kusema yote aliyofanya Dr. Samia kwa sababu muda wa kumwelezea aliyoyafanya Dr. Samia hautatutosha. Lakini wana Busokelo, lazima tutafute sababu ya kumdai maendeleo zaidi, na Dr. Tulia amesema sababu pekee ya kumdai zaidi maendeleo mgombea wetu wa urais ni kumpa kura nyingi, kura za kufurika zinazojaa, ili kura hizo za heshima akumbuke kwamba Busokelo ipo, na hao wana Busokelo ndio walionileta hapa, na tutakuwa na nguvu ya kumdai maendeleo kwa nguvu kubwa. Ndugu zangu, nitaanza kueleza jambo moja moja kwa uchache. Ninajua tumepiga hatua kubwa katika maendeleo ya huduma za jamii. Nikisema huduma za jamii hapa namaanisha afya, elimu na maji. Katika afya, ndugu zangu, mnafahamu tulikotoka. Sisi ni halmashauri mpya. Ndugu zangu, kwa muda mfupi tumeweza kupiga hatua kubwa ya maendeleo na tunaweza kuwa mfano kwa maeneo mengi. Ndugu zangu, tusisahau, hebu tukumbuke tulikuwa hatuna hospitali, leo tunayo hospitali na changamoto zilizokuwepo kwenye hospitali zinaendelea kushughulikiwa. Mnakumbuka ndugu zangu, hata hospitali yetu ilikuwa haina sehemu ya kuhifadhi miili ya wapendwa wetu marehemu. Serikali imewekeza, tumeletewa majokofu, tunafanya hapa hapa. Zamani ilikuwa mtu akifariki Ruangwa tunasema asubiri watoto wake, tunaenda kumpeleka Tukuyu. Lakini leo serikali imeongeza jitihada zake na tunaendelea kuiboresha hospitali kila inapoitwa leo. Tunazo maabara, lakini ndugu zangu, kwenye afya hapo tunavyo vifaa tiba vilivyoletwa na serikali ya CCM chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Imeleta vifaa vingi vyenye tija, vifaa ambavyo vingine hata wataalamu wake hatuna, kwa sababu serikali inayo matumaini makubwa kwamba tunakwenda kwa kasi. Ndugu zangu, naomba sasa tukapige kura za ndio ili tuendelee kuhamasishana, na ndiyo maana Rais amefanya mpango mzuri wa kuleta madaktari tunaita mobile clinic, zile clinic zinazotembea, ili waende wakaungane na madaktari wetu waweze kugundua changamoto za watu wetu ili zipelekwe mbele na kufanyiwa kazi. Lakini tumepiga hatua Mpata. Nyie ndugu zangu mnajua Mpata, mimi nimewahi kufika nikiwa mdogo, nimewambia hapa nyumbani kwetu. Lakini leo Mpata kuna kituo kikubwa cha afya, huduma zote zinafanyika, huduma za mama na mtoto. Lakini ndugu zangu mnafahamu hata kule Kitema ukifika leo tumejengewa zahanati mpya na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Samia Suluhu Hassan? Tusidanganyike, tukampigie kura Dr. Samia Suluhu Hassan, tukampigie kura Lutengano Mwalwiba, tukampigie kura Mwang'ombola pale Mpata, wamchague kwa kura nyingi, ili kwa pamoja tukafanye kazi kwa kasi zaidi. CCM oye! Ndugu zangu, leo mimi nataka niwaambie, leo mnafahamu habari ya Kandete. Kandete pale tunacho kituo cha afya kimeboreshwa, imepelekwa ambulance pale na serikali ya CCM. Leo tunasema nini juu ya hayo? Yamefanyika kwa upendo mkubwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na waomba, mnakumbuka Kandete ilivyokuwa. Leo Kandete tuna lami. Ndugu zangu, Kandete hatukutegemea kupata lami hivi karibuni. Ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, Kandete tukamchague Dr. Samia, tukamchague Lutengano Mwalwiba na tukamchague Botuli bila kusita. Wengine wote wanatudanganya. CCM oye! Tunayo historia, kazi imefanyika, na pale Kandete mgombea wetu ni mwanamke, ameonyesha uwezo mkubwa. Hapa wanawake tukamuunge mkono. Kina baba, wanawake ni mama zetu, kama sio mama zetu ni dada zetu, kama sio dada zetu ni watoto wetu. Tunayo sababu ya kuwatia moyo kina mama ambao wanapambana na kugombea katika majimbo na kugombea katika kata, na ndiyo mpango wa Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukampe kura za ndio Botuli pale Kandete. Wale wengine wanaosema hawana ilani, tunajua tutawashinda asubuhi, na katika hilo nawaomba tusipoteze muda. Ndugu zangu, tuna mengi yamefanyika kila kata. Ninaomba niwaambie, tukisema tuyaseme yote hapa hatutamaliza. Ninaomba twende Kisegese tukamchague ndugu yangu Lusajo akiwa diwani pale, amefanya makubwa, alikuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri, amefanya makubwa. Tuungane naye pamoja na Mwalwiba ili kwa pamoja tumpelekee kero Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, tuna mambo mazuri na mambo makubwa yamefanyika chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo kifua mbele tunasema tutashinda kwa sababu kazi zetu zinatushuhudia. Nakumbuka walipokuwa wanauliza kwamba huyu ni Masihi au siye, akasema kama hamniamini tazameni kazi zangu. Kama hatuwaamini hao watu, tutazame kazi zao, wanazo rekodi, wanayo historia, tuchague wagombea wa CCM. Kwa hiyo nawaombea kura wagombea udiwani wote, ninawajua ni wachapakazi, ni watu ambao wamejithibitisha. Ukienda pale Kambasegela, Mwakapimba ndio mtu atakayetuvusha, ameyafanya mengi katika sekta ya afya. Pale Kambasegela tuna kituo kimetusumbua muda mrefu. Dr. Samia Suluhu Hassan ameshusha milioni 250 hapa ninapoongea zipo Kambasegela. Sasa aliyepambana kuzitafuta ni Abraham Mwakapimba. Leo tuunganishe nguvu Mwakapimba na Mwalwiba, tumuombee Samia ili akishinda tukamwambie mama, kituo kile kimeletewa fedha, tunaomba aletee na vifaa tiba na vitendanishi. CCM oye! Ndugu zangu, mambo ni mengi. Ninaomba ukienda Ntaba usihangaike mara nyingi, chagua Mwalwiba wa kwanza. Ukichagua, ukiona Mwalwiba mwingine chagua huyo huyo, ndio wa CCM. Amefanya mengi pale Ntaba, hakika tukiwa nao hao tutafanya makubwa na makubwa. Ntaba mnakumbuka hamkuwa hata na shule ya sekondari, lakini leo ukienda kuna Kingili Sekondari. Kingili Sekondari ndugu zangu imejengwa kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan ili tupate sababu ya kumdai maendeleo. Ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana tusipoteze muda, lakini wanalupata tumchague Mwakibibi. Mwakibibi amefanya kazi kubwa, zahanati pale zimejengwa. Leo Bwibuka tumemaliza zahanati, Mtapisi tuna zahanati. Nyie mnafahamu habari ilivyokuwa ya Lupata, na ninawahakikishia kwamba upo mpango wa serikali wa kuendelea kujenga kila kata kituo cha afya. Lakini ndugu zangu, maendeleo ni mchakato, hatuwezi kuyafanya yote leo, lakini tunayo matumaini makubwa kwa kuendelea kuiamini CCM, yote tunakwenda kuyamalizia. CCM oye! CCM oye! Lupata oye! Lupata oye! Ndugu zangu, ninawaomba tutakapofika Ruangwa tumchague Mwakisale ili yeye aungane na wana Ruangwa kuweza kuleta maendeleo ya Ruangwa. Ndugu zangu, tusipoteze muda.
Mwakisale ni mtu ambaye amejithibitisha, ni mtu mwaminifu, anapenda watu, ana hila. Tumchague, tumuunge mkono. Anazo sababu za kutuaminisha kwamba atakuwa ni mwakilishi asiyetikisika. Twendeni tukiungana na Mwalwiba, sote tutayafanya mambo makubwa na kuipendezesha Busokelo yetu. CCM oye! Wana Ruangwa wale tutakaomchagua Mwakisale, mikono juu hivi, mikono juu. CCM oye! Ruangwa oye! Ndugu zangu, ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa tukachague viongozi wa CCM. Tukienda Lufilyo vivyo hivyo, tukamchague ndugu yangu Emmanuel. Yeye amejieleza, alikuwa ni mtendaji wa kijiji, akifanya kazi za kijiji, amefanya kazi nzuri. Wamempandisha daraja aende kwenye udiwani, uzoefu anao, tumuunge mkono ili kwa pamoja twende na wagombea wa CCM, na hakika hatutawaangusha. Twendeni Itete tumchague Mwangunguru kwa sababu Mwangunguru anayo rekodi nzuri, ni miongoni mwa hazina ndani ya chama chetu. Ameletwa mbele ya Wanaitete. Wanaitete tusijiulize mara mbili, tukamchague kwa kumpa kura nyingi za ndio bila kuwa na wasiwasi wowote ule. Ndugu zangu, kata ni nyingi, ninaweza kusema kata moja mpaka moja mpaka nyingine, wote hatuna sababu. Tukienda Isange, Isange tunaye diwani mchapakazi, kijana mdogo kule maarufu wanamuita Simple, jina lake ni Baraka Simple, yeye kule wanamuita Mtukazi. Tumchague Mtukazi Isange ili Isange ipige hatua kwa hatua za haraka haraka. Ruteba tunaye Msigwa, twendeni na Msigwa. Msigwa atafanya kazi nzuri. Ndugu zangu, timu tulionayo ni nzuri na njema. Wote kwa pamoja tukaunganishe nguvu tuweze kuchagua CCM. Ndugu zangu, nianze kwa kusema Njobelo oye! Anyosisye Njobelo oye! Huyu Anyosisye Njobelo ndugu yangu amejieleza hapa, kijana mwenye miaka 35 plus. Yeye amekuwa mwenyekiti wa halmashauri yetu. Tumesukuma maendeleo kwa kasi. Ukienda kwenye halmashauri unaona jengo zuri. Lile jengo ni kazi ya madiwani na mheshimiwa mbunge, walikuwa wanasukuma kwa nguvu maendeleo, ndio maana kazi inaendelea vizuri. Ndugu zangu, tusiwaache madiwani hawa, ni hazina kwetu Wanabusokelo. Lakini tunao madiwani wa viti maalum, ni wachapa kazi, ni watu ambao hawatiliwi shaka yoyote. Ninaomba tukawaunge mkono, tumuunge mkono Msiku, tumuunge mkono Alune, tumuunge mkono Roda, tumuunge mkono Salome, tumuunge mkono Mama Mwambuluma. Hawa wote wanafanya kazi kubwa. Tukiwa pamoja na timu moja, tutafanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo. Maendeleo ni jambo la ushirikiano. Hii ni timu ya ushirikiano, tutakwenda kwa pamoja kwa kasi kubwa. Ndugu zangu, ninayo mengi ya kusema kwenye elimu. Tuendelee kuungana, kuunganisha nguvu, wazazi, walezi pamoja na walimu wetu kusimamia elimu ya watoto wetu. Wakati tunaendelea kuona madarasa yanajengwa, shule zinajengwa, nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmesema shule nyingi zinajengwa. Mapinduzi shule mpya imejengwa, Kipiola shule mpya imejengwa. Leo hii nasema Lusanje wanajenga shule, Mwakaleli wanajenga shule. Hizi shule zote mpya pamoja na madarasa itakuwa haina maana kama watoto wetu hatuwasimamii kinachopatikana pale, waweze kuwa na taaluma njema na taaluma nzuri kwa usimamizi mzuri. Na tutakuwa na hamasa kubwa ya kuwahamasisha walimu wetu kwa kuwa wabunifu. Tuweke mashindano ya kitaaluma, tuweze kuwashindanisha watoto wetu na walimu wanaofanya vizuri, tuwape zawadi ili hawa waendelee kuwa chachu. Yako mambo mengi mazuri ambayo kwa pamoja tukiyafanya tutaendelea kwa kasi kubwa. Wanabusokelo, ninataka kuongea changamoto ya umeme. Wengi wamesema umeme, ndugu zangu, umekuja. Mimi nimesema hapa Ruangwa ni nyumbani. Tunakumbuka miaka michache iliyopita Ruangwa ilivyokuwa, lakini leo Ruangwa imeendelea, Ruangwa inapendeza, kuna taa za barabarani. Kazi nzuri ya Dr. Samia, kazi nzuri ya CCM, tuendelee kuiamini. Ndio maana ninawaambia sisi hapa Busokelo tuna vijiji 56, hakuna kijiji ambacho hakina umeme. Ndugu zangu, maendeleo ni mchakato. Tunavyo vitongoji 287, 237. Katika vitongoji hivyo 237, ndugu zangu, vitongoji 160 vina umeme. Na sasa hivi ninavyoongea, mkandarasi yupo anafanya kazi ya kuongeza vitongoji vingine 15. Na mwezi wa 9 Tayari kuna mkataba ambao utaanza mwezi wa 9, utaongeza vitongoji 33. Busokelo mpaka kufikia mwezi Disemba tutakuwa na vitongoji 22. Ndio maana nawaambia tunazo sababu milioni 1 za kumtaka Mama Samia arudi madarakani amalizie kazi nzuri ambayo anaifanya Busokelo na maeneo mengine ya Tanzania. Ndugu zangu, nimesema mengi. Upande wa maji tunazo changamoto za maji, lakini utafiti umeonyesha miradi mingi iliyokuwepo Busokelo ni ya zamani, ndio maana tunapata changamoto za maji. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, serikali imeshaidhinisha, sio itatoa, imeidhinisha shilingi bilioni 2 milioni 436 na shilingi 50 kwa ajili ya miradi ya kuweza kuboresha miradi ya zamani ya maji, ili ile miradi iweze kufanya kazi kwa ufanisi, maji yaweze kwenda sehemu kubwa. Ndugu zangu wana Busokelo, matumaini bado yapo. Tuchague CCM. Tukichagua CCM kila kitu kitakwenda sawa sawa. CCM oye! Ndugu zangu, barabara nimeongelea, barabara yetu ya kutoka Tukuyu kwenda Tukuyu kwenda kutoka Katumba kwenda mpaka Lupaso, ile barabara sasa hivi ninavyoongea mkandarasi yuko site, na fedha ambazo serikali inazitoa pale sio fedha kidogo ndugu zangu, ni fedha nyingi. Fedha za mradi mzima kumalizia ni shilingi bilioni 78 na milioni 200. Bilioni 78 na milioni 200. Lakini mikataba hii imegawanywa sehemu mbili ili kazi iende kwa kasi. Mkataba mmoja unaanzia Tukuyu pale Katumba mpaka Lupaso, alafu mkataba mwingine utatoka pale mpaka Kibanje. Pale mpaka Kibanje ni kilomita 20. Kutoka upande wa Tukuyu ni kilomita 33.5. Ndugu zangu, haya yote yanafanywa na serikali ya CCM. Hivi ninavyozungumza mkandarasi amelipwa bilioni 4, bilioni 4 na milioni 4. CCM oye! CCM oye! Haya mambo ya upendo jamani yako CCM tu, huko kwingine hakuna. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tunayo safari nzuri ya kusema kwamba sasa matumaini ya kumaliza hiyo barabara yapo. Tuchague madiwani hawa wakaweke nguvu wakishirikiana na mbunge, ili tumuombe Samia kwamba Dr. Samia tumalizie hii, na tayari mkandarasi yupo. Ndugu zangu, barabara ambayo ni muhimu sana kiuchumi, barabara ya kutoka Mbambo mpaka Ipinda ambayo inatuunganisha kilomita 18, tayari designing imekwisha. Hivi sasa hivi wanangojea fedha, wakati wowote itajengwa. Sasa ndugu zangu, Samia kwa nini tusimchague? Kwa nini tusiendelee kumwamini Samia? Tumwamini Dr. Samia, tumwamini Mwalwiba, ili kwa pamoja tukasaidiane kufanya hiki kilichobakia. Lakini ndugu zangu mnaotokea Ntaba, mnajua eneo la Nsanga ndugu zetu wanalalamika, wana daraja la Kiteputepu pale wamelalamika kwa muda mrefu. Ndugu zangu, serikali inayoongozwa na mgombea wetu Dr. Samia ni serikali ya makini. Ninavyoongea wana Nsanga, nataka kuwapa habari njema wana Kambasegela, wana Ntaba, tunaunganisha zile kata karibu 6. Tayari serikali imetoa shilingi bilioni 1 milioni 594 kwa ajili ya daraja la Nsanga, daraja la Kiteputepu. Ndugu yangu, Mungu atupe nini? Tuhakikishe safari ya maendeleo imeiva na inakwenda vizuri. Na ndugu zangu, nataka niwaambie kitakachochelewesha pale sasa hivi, wamesema kwamba TARURA kwamba wanahitaji miezi 2 mpaka 3, wanataka kufanya sijui nini. Kuna kitu kinaitwa redesigning. Kulikuwa na design iliyokuwepo pale, lakini baadaye haijathibitishwa. Kwa hiyo wale watu wanahitaji miezi 2 3, lakini daraja litajengwa na fedha zimekwisha kutengwa. Ndugu zangu, tumchague Samia, tumchague Mwalwiba, tuchague pale Ntaba na Mwalwiba mwingine, tumalizie hii habari ya haya matatizo madogo madogo. CCM oye! Ndugu zangu, ya kusema ni mengi, lakini wana Busokelo kwenye kilimo, Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa ruzuku ya pembejeo, mbegu pamoja na mbolea. Ndugu zangu, mnafahamu bei ya mbolea sasa hivi hakuna mtu ambaye angeweza kuimudu huku kwetu. Bei ya mbolea ni kati ya 150,000 mpaka 180,000, lakini Dr. Samia Kwa kuwajua watu wanaowaongoza wana Busokelo, ameweka ruzuku. Sasa hivi tunanunua kwa bei ambayo inaelezeka, na hii yote ili tuweze kujiletea maendeleo ya kilimo, tuzalishe zaidi, tuweze kujihakikishia uwepo wa chakula na ziada tuweze kuuza. Ndugu zangu wana Busokelo, hilo linafanyika kwa weledi mkubwa. Nyie mnakumbuka kakao ilikuwa inanunuliwa 2400 zamani, imepanda ikafika mpaka 32,000. Sasa hivi imeshuka kidogo, tunauza mnada wa mwisho nimeambiwa 13,500. Lakini najua kwamba watu tunasahau. Ndugu zangu, nataka niwaambie, Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa Mbeya amesema serikali itatenga fedha kwa ajili ya kujenga kiwanda kitakachosimamiwa na ushirika ili waweze kujenga kiwanda cha kuchakata kakao Kyela. Sasa ndugu zangu, kama itachakatwa Kyela, ukiangalia manake wana Busokelo pia ni wanufaikaji. Manake ni kwamba sasa kakao yetu tutakayouza itakuwa ni ile iliyochakatwa, itaongezeka thamani. Hii habari ya bei kupanda na kushuka tutaendelea kupambana nayo. Hiyo ndiyo maana yake. Ndugu zangu, ninawahakikishia mambo mazuri yanakuja. Tuendelee kufanya kazi na kujiletea maendeleo. Busokelo tumeomba soko la ndizi litajengwa hapa, lakini leo mnavyoongea na nyinyi, Mtangasale pale wanaboresha soko, halmashauri ina shilingi bilioni 1 na milioni 280. Hivi ninavyoongea Mtangasale, nyinyi ni mashahidi, shughuli inaendelea. Sasa ndugu zangu, tunayo mambo mengi mazuri ambayo yatakuja. Tuiamini serikali ya CCM, tuamini kwamba tutafanya jambo jema ili kwa pamoja tuweze kufanikisha mambo hayo. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kwa ufupi niseme kwamba tutaendelea kujadili kuona namna gani ya kuinua kipato na uchumi wa mwanabusokelo mmoja mmoja kwa kuongeza mapato kwenye halmashauri yetu. Tukiongeza mapato ya halmashauri, tafsiri yake ni kwamba tunaiongezea halmashauri uwezo wa kufanya kazi zaidi za maendeleo, lakini hata ule mgao wa mikopo ile 10% utakuwa ni mkubwa zaidi. Ndugu zangu, haya yote tukiyafanya tutaondoa kero ndogo ndogo. Serikali inasema wanataka kuondoa tozo zenye maudhi za wale kina mama wanaouza mchicha, wale kina mama anakuja na nyanya chache. Ili tufanye hivyo, ni lazima tukae tuweze kuweza kujenga uchumi mkubwa katika maeneo yetu na kuongezea uwezo katika halmashauri yetu. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, tutakuja kata kwa kata, tutakuja tawi kwa tawi, kijiji kwa kijiji, tutaifafanua ilani ya CCM, tutaeleza mipango ya kila kijiji, tutaeleza mipango ya kila tawi, ili kwa pamoja tuweze kujadiliana yaliyoko kwenye ilani na yaliyoko pale. Na nyinyi mmesema wabunge tulionao ni wazuri, tutashirikiana. Mmeona pale Suma Ikenda Fyandomo, mbunge ambaye anasimamia mkoa mzima, yupo amesema na anafanya mengi kwa ajili ya Busokelo. Tumeni tushirikiane kuunganisha nguvu. Ndugu yangu Mwamengo yuko, tutaunganisha nguvu sisi wote katika mkoa wa Mbeya. Jambo la maendeleo litakuwa ni ajenda ya pamoja. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, najua kwamba watu wanayo majukumu mengine, sasa hivi ni jioni, wengine wanataka kwenda kukamua ng'ombe, wengine wanataka kwenda kujipanga, lakini nataka niwaambie habari nzuri iliyopo ni kwamba leo pamoja na mambo mengine, CCM kuna raha. CCM raha sio raha? CCM kuna raha. Baada ya kumaliza hapa, tunawaalika msiondoke. Aslay ameniambia tutakiwasha hapa mpaka saa 4 na tumeshapata kibali mpaka saa 5. Aslay ataendelea kuburudisha wanalwangwa hapa, lakini kabla ya hapo tutakuwa tumekutana na ndugu yetu na kaka yangu Ambwene Mwasongwe, naye ataendelea kuburudisha hapa. Kwa hiyo usiende mbali, tunapomaliza hapa shughuli hizi za kawaida, tuendelee kuburudika pamoja. Wewe umwalike na mwingine, ili kwa pamoja tuendelee kufurahi. CCM oye! Busokelo oye! Sasa ile kauli mbiu yetu inasema hivi, sisi nitakaposema Busokelo ni yetu, mtasema kwa pamoja tuijenge. Kwa maana kwamba mimi kama mbunge siendi kufanya kila kitu, ninaenda kuunganisha nguvu za wanabusokelo wote walio ndani na nje ya Busokelo. Kila mmoja atatoa mchango ndani ya Busokelo. Ndio maana nasema CCM ni yetu, kwa pamoja tuijenge.
Nikisema CCM ni yetu, kwa nguvu kubwa tuitikie wote kwa pamoja tuijenge. CCM Busokelo ni yetu. Busokelo ni yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nani kama Samia? Nani kama Dr. Samia? Nani kama Mwalwiba? Nani kama Mwalwiba? Twendeni na chuma cha pua tukamalize kesi za maendeleo. Twendeni, safari ya maendeleo imeanza leo. Msiwasahau madiwani. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa, mtanipa unyonge, nitashindwa kuwa na nguvu endapo hatutakuwa na timu ya madiwani iliyokamilika kwa umoja wake. Tufanye hivyo, tuwachague wote pamoja na mimi, tukaunge mkono ili tuweze kuwa na safari ya pamoja ya maendeleo. Busokelo oye! CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.